Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, juzi mmeona ametuwezesha miji 28 tumesaini mikataba ya miradi ya maji. Hapa Karagwe tuna mradi wa bilioni 70 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji. Unahitaji ujuzi wa vijana hawa wakapate ajira kwenye miradi mikubwa kama hiyo. Lakini nyinyi hapa bado mnaendelea kutuchelewesha. Haikubaliki. Nimekuja kujua kwa nini mnatuchelewesha. Hiyo ndiyo sababu ya ziara yangu. Ukiangalia kwenye mkataba, mradi huu umeanza miaka mingi na utakiwa Oktoba 2018 muwe mmekabidhi TBA, muwe mmekabidhi chuo cha VETA kianze kutoa huduma. Lakini toka Oktoba 2018 sasa hivi ni Juni 2022 bado tuko kwenye huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Sasa ziara yangu nataka nikomeshe hii hali. Kuna hali ya uzembe ndani yake, upande wa TBA lakini upande wa VETA. Kila upande ukiangalia kuna hali ya uzembe. Sasa waheshimiwa mawaziri wenzangu wako Dodoma. Nitamwomba Mheshimiwa Waziri kakaangu Profesa Adolf Mkenda tumuite mkuu wa chuo wa VETA, lakini nitamuomba pia kakaangu Profesa Mbarawa tumuite mkurugenzi wa TBA tukae Dodoma ili tuweze kupata mwarobaini wa kukwamishana huko. Pamoja na kukabidhi chuo hiki Oktoba 2018, jambo ambalo halikufanikiwa. Ukiangalia mchakato wa kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi, yani hamna mwenye haraka, hamna mwenye kuelewa kwamba chuo hiki kikichelewa, hata miradi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anatupatia, vijana ambao walitakiwa wao wameshafuzu kwenye hiki chuo wawe na ufundi. Kwa mfano hizi bilioni 70 ambazo zinakuja ndani ya wilaya Karagwe, nilikuwa naangalia hapa vijana hapa, kichuo kinaweza kikawapa ujuzi mzuri wa mambo ya uchomeaji na ufungaji wa vyuma. Miradi ya maji si ni kufunga mabomba ya vyuma na nini, kujenga matenki. Kwa awe ni fundi washi, fundi ujenzi, fundi mabomba, zote ni fursa ambazo zingekuwa zinapatikana hapa kwa kujifunza kwenye madarasa ya kisasa na vifaa vya kisasa. Lakini kuchelewa kwa kukamilika kwa majengo haya ina maana hata vifaa ambavyo tayari serikali ilishanunua haviwezi kufungwa kwa sababu ujenzi haujakamilika. Ili halikubaliki. Kuchelewa kukamilisha kwa chuo, ile mitambo haiwezi kufungwa, lakini hata wanafunzi wanapokelewa kwa uchache, na wakati chuo kikamilika kinaweza kikapokea wanachuo wengi. Hata majirani zetu upande wa Kyerwa, mmeona Mheshimiwa mbunge pacha wangu Innocent Bilakwate kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais anaomba wajengewe VETA Kyerwa. Lakini chuo hiki ingekuwa kinafanya kazi, hata majirani zetu wangekuwa wanakuja wanajifunza hapa, wakati serikali inatafuta fedha kwenda kuwajengea chuo kama hiki kule Kyerwa. Sisi ambapo tuna miti mingi hamna wajenzi, haikubaliki. Kwa hiyo ndugu yangu Pasco, hata wewe kaa mguu sawa. Unafanya kazi nzuri, lakini muondokane na kufanya kazi kwa mazoea. Tumeelewana? Fedha nyingi zimekuja hapa. Lazima mbadilike, simamia vizuri chuo. Haya mambo mengine changamoto naenda nazo Dodoma, nitakaa na mawaziri wenzangu na hawa wakurugenzi watendaji wa taasisi mbili tutawaita Dodoma tukae nao. Tumeelewana? Nilikuwa naangalia hapa kwenye risala uliyosoma. Novemba 21 Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja hapa akatoa maelekezo. Lakini mngekuwa mnajua uharaka wa jambo, wewe angalia toka Novemba 2021 mpaka Aprili 2022. Yaani bado maelekezo ya naibu waziri yamekuja kutekelezwa Aprili 2022 toka Novemba 2021. Kuna shida, kuna hali ya uzembe. Serikali ya awamu ya sita hatuvumilii wazembe wa kukwamisha kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ninaenda nayo. Nimekuja na mimi nilikuwa najiuliza kuna nini, mbona hiki chuo muda mrefu tunataka kitoe huduma kinachelewa.
Kuna nini? Kumbe ni haya mambo ya uzembe uzembe, mambo ya kuhujumiana. Hatutakubali.